Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sishangai zawadi ambayo Zuchu kapewa, lakini nashangaa kuona Zuchu kumbe iko kwenye mahusiano yaliyo very very serious kiasi.
Okay. Ya, na mimi nimetoka kuelezea kwamba inaonekana kabisa waliokuwa wanasema kwamba yupo na Mondi sio Mondi, kwa sababu huyu Zuchu kapewa zawadi na mpenzi wake, kaletewa na mpenzi wake, lakini Mondi hayupo. Au kwa manake Mondi tunafahamu yuko Nigeria, labda kama kamtuma mtu mpelekee Zuchu. Kwa hiyo hapo wanaosema Mondi ndo atakuwa hapana, Mondi unaweza kumsingizia. Labda kama imetumwa.
Umechakachokwa haraka haraka ukagundua
Kasema kwamba Mondi sasa, kwa maana kama Zuchu aliomba mdoli mkubwa aweze kuletewa na kaletewa na yani mpenzi wake kamletea mdoli huo. Nani kamletea?
na Diamond hayupo Bongo.
Na Mondi hayupo, yuko kwenye shughuli zake huko Nigeria. Kwa nani ambaye kamletea? Kwa wanaozusha wote kwamba Zuchu na Mondi wana date vitu kama vile, hii issue inaweza kawa ni ya uongo na haipo. Zuchu na mpenzi wake, japokuwa anasema kwamba yeye mahusiano hana mahusiano ambayo ni permanent. Huenda sasa kasha nasa binti wa watu, kasha nasa, kashatulia, sio mbaya.
Bwana, sasa tuko hapa na Romy Jons baada ya Zuchu bwana kuwa ameletewa hiyo zawadi kama ambavyo umetoka kuwasogezea hiyo zawadi ya Zuchu.
Yep.
Hebu tuiangalie kwanza hapo kabla hatujaendelea.
So I told my baby I want a big teddy bear. And then look at what he got me. This is crazy cute. I love it. Oh my God, I'm so happy. Mwah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Zuchu akaja akasema, mwambieni bebi wangu asante.
Sawa sawa.
Mwambieni bebi wangu asante sana.
Asante.
Romy Jons bwana akaja akaandika, bebi gani mwaya mdogo wangu Zuu?
Niambie nijue.
Bebi gani mwaya mdogo wangu Zuu?
Sawa?
Yapa Zuchu bwana akuona iana kumjibu Romy Jons baada ya Romy Jons kutaka kumjua kwamba ni bebi gani huyo mwaya mdogo wangu Zuu.
Sawa. Bibi wake ni nani? Sawa.
Ni bebi gani mwaya huyo mdogo wangu Zuu. Alafu sasa cha ajabu huyu Romy Jons bwana akaweka emoji za kulia na emoji za mdoli.
Anashangaa. Nani nataka nimjue, ni nani bibi wako ambaye amechukua nafasi ya watu walikuwa wanamzushia kwamba mdogo wangu atakuwa anakuchukua.
Zuchu akaja akamjibu Romy Jons kwa kumwambia kwamba hajulikani kakaangu hata nikimtaja.
Okay. Anaweza kataja Ahmed Hamid, lakini sasa ni nani? Hajulikani, ni mtu ambaye ni maloki. Kwa ana mpenzi wake ambaye hajulikani, hata kimtaja naitwa Salim, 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 tutamjulia wapi sisi?
Lakini sasa huyu pia bebi wake Zuchu, maana yake uongozi wa WCB inabidi ukaene chini ili usije asije akamsababisha mtoto akapwaya kwenye muziki.
Kwamba wakae na yule mshikaji
Wakae na yule mshikaji ili wampe maelekezo.
hawawezi kumpa kiki. Yaani nilikaa na Diamond mimi wakaanza kunishauri. Mimi nishaka na wale Sallam SK Mondi wakaanza kunishauri kuhusiana na Zuchu. Hawezi kutoa kiki hizo kizembe.
Sio kiki. Sasa hapo kiki gani?
Na hawezi kuka. Yaani hapo hawawezi.
Hapo ni mambo ya kifamilia. Sasa mambo ya
Mimi nakwambia mahusiano ndio maana nani shamtokea wakasema kwamba mahusiano sisi aga tuingilie. Sisi tuna manage msanii. Sallam SK mwenyewe alisema kwamba sisi tuna kazi yetu ni kumanage msanii kuhusiana na mambo ya si mahusiano kazi ni nini. Tunachoangalia Rayvanny anatakiwa uende kazini. Njoo tukashoot video. Ni ndio wanacho manage wenyewe msanii. Lakini kwa mambo ya mahusiano, si Rayvanny yuko na Paula tuingilie. Anasema tuhusiki sisi hayo. Ilikuwa ni Sallam SK.
jinsi ya kukaa na mwanamke ili asimchanganye.
Hawezi kuingilia mahusiano. Hiyo wewe umependa, alafu waje waanze kuambia kwamba sasa huyu mwana unatakiwa ukae hivi, usije kumharibia binti yetu. Wale sio wazazi, kwa sababu wazazi wapo kina Khadija Kopa, mzee Osman mwenyewe yupo.
Wale ndo wanatakiwa wakae naye.
Unatakiwa wakae na okay, sasa huyu ni binti yetu, usije kumharibu, kafanya nini? Wanaume siku hizi wanaume mweleweki. Ila uongozi wenyewe unataka Zuchu, twende kashoot video. Bana si nini, hata kama una msongo wa mawazo umepigwa sina mpenzi wako, inabidi utoke kwenye event, labda utoe sababu za msingi za kueleweka.
Zuchu mpenzi wake amshauri wake na Mondi umjali mtoto wetu, hawawezi.
Unasema kwamba Zuchu ni kweli mwaya, endelea kumficha, wanga ni wengi.
Okay? Usije kwa kuharibia mtoto ukashindwa ndani ya mwezi mmoja tu umeshapigwa chini, mambo yakawa ni mengi sana. Oh, kaachwa. So unajua sio vizuri tena kuwa na wanaume tofauti tofauti, alafu ukicheki dini hairuhusu pia.
Huyu hapa Razor Kraski akaja akamwambia kwamba Razor Kraski ni producer wa Diamond, akaja akamwambia Romy Jons yeye ameshakwambia ni bebi wake, jua tu hivyo.
Haina haja kumjua wewe, ni wa kwake peke yake. Sasa wewe unauliza wa nini?
Zuchu akaja akamjibu Razor Kraski kwa kumwambia kwamba asante sana Razor kwa kumwelewesha kakaangu Romy Jons.
Kama bebi wangu
Romy Jons akaja akamjibu Zuchu kwa kumwambia kwamba au yule sijui nani gogo.
Selegogo ambaye amemwimba kwenye wimbo ambao akashirikishwa na Rayvanny. Selegogo aliniambia mapenzi si nini nini. Okay.
Umeangalia saa kwamba kwani simu yako Romy Jons hainaga maandishi madogo madogo kaka Romeo?
Type zako zote ni capital letter.
Huyu hapa sema kwamba ndo huyo huyo Selegogo wake. Romy Jons akaja akasema baby boy. Lukamba akaja akamwambia Romy Jons, wewe naye si utulie mzee gogo, mzee kwamba mzee Jongo. Zuchu akaja akasema Romy Jons, Selegogo sio Selegogo bwana. Huyu hapa akaja akasema Lukamba mama wa kambo huyo Zuhura Kopa. Romy Jons hapa akaja akamwambia Lukamba akakwambia kwamba Lukamba, nikianza kukufuatilia mdogo wangu hutoweza, wacha kuniingilia kwenye shughuli zangu. Kwa sababu Lukamba amemwambia wewe naye utulie mzee Jongo.
Ile mambo ya watu.
Romy Jons akaja nikianza kukufuatilia mdogo wangu hautoweza.
Kwa wataka kuanza kufuatiliana. No, hapa wanajibizana tu wenyewe wasafi kwa wasafi. Haya bana.
Lukamba akaja akamwambia kwamba ushazeeka kakaangu, unatutia aibu familia.
Na mambo ya ajabu ajabu sana. Badilika.
Ushazeeka kakaangu, unatutia aibu familia. Baada ya kusema hivyo bwana, comment hapa za watu naona ni nyingi. Yaweza kwamba Zuchu hilo ndo jina lako au Selegogo? Juma Lokola akaja akasema Zuchu, haya bwana, haina shida. Endelea kumficha hivyo hivyo, ila siku moja tutamfahamu.
Mbea watamjua. Kina Juma Lokole ndo kazi yao. Lakini yeye anasema kwamba hata kama akimtaja itakuwa utabidi tena waje tutumie picha yake, maana yake ni mtu ambaye hajulikani kabisa kwenye macho ya watu na midomo ya watu, ni mtu mpya kabisa.
Au yasa kwamba ukisikia kunguru kanyea wingu ndo hii sasa. Mwambieni shemeji zawadi imefika.
Okay.
Sasa kwamba sio hivyo tu, ukisikia house girl anagonga chumba cha bosi wake usiku wa manane, yuko na kanga moja, ndo hii sasa.
Juma Lokole. Okay. Kwa Zuhura kashajipatia, lakini ni jambo zuri sana kuliko kuona kila siku unaonekana hivyo, mwisho wa siku unaanza kuhisiwa hisiwa, unatembea na bosi wako mara anafanya nini. Ni vizuri pia kuonyesha mpenzi wake ili midomo midomo ya watu waongeaji wanafiki ziishe kabisa.
Sasa kwamba bebi wako ni nani bwana? Anakuwa na utoto kama wa Diamond au? Kwa sababu kwamba niliuona kwenye gari ya Mondi huo mdole. Kama sikosei.
Umefika kwako. Haya bana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.